Mary.
Mary, karibu sana. Nilikuwa nikijiuliza lini utapita. Karibu, ingia ndani.
Asante Halima, kuna mambo mengi nataka kukuambia leo.
Sawa, niambie. Kila kitu kiko sawa? Umetoka kwa John?
Ndiyo, nimeenda kwa John, nilimwachia makavu hadi ya kuamini. Sasa niko huru na nina furaha zaidi.
He, kwani ulimwambia nini Mary?
Nilimwambia ukweli Halima, nilimwambia kuwa hawezi kunifanya niwe na furaha, kuwa yeye ni mzigo tu. Alikuwa ananishangaa sana vituko vyake. Nilimwacha kwa sababu nipo na wanaume bora zaidi.
He, Mary, mbona umefanya hivyo? Hii si sahihi. John ni mwanadamu kama sisi, anahitaji muda na nafasi ya kubadilika.
Halima, usiwe na mawazo hayo. John alikuwa hana maana kwangu. Wanaume ninaowajua sasa wanajua mapenzi, wanajua kuniridhisha. Hao ni wanaume wa kweli, si kama huyo mzembe.
Mary, nafikiri unafanya makosa. Si vizuri kumwacha John kwa sababu zisizoeleweka. Kila mtu ana kasoro zake, lakini mapenzi yanahitaji uvumilivu na kuelewana.
Halima, wewe hujui tu, Alex na wanaume wengine wanajua kazi. Wanajua jinsi ya kunifanya niwe na furaha, si kama John. Siwezi kukaa na maskini wa fedha, maskini wa mapenzi.
He, Mary, sikiliza. Najua unajisikia furaha kwa sasa, lakini wanaume hao si watu wazuri, watakuharibia maisha yako. Rudi tu kwa John, mpe muda, atabadilika.
Halima, sikujua kama una akili finyu hivi. Kama unafikiri John ni bora, basi nenda ukaishi naye. Huyo mzembe hana faida kwangu.
Mary, tafadhali. John ni binadamu kama sisi, hakuna aliyekamilika. Atakuwa sawa tu, mpe muda, atawazidi hao wanaume wako unaowasifia.
Halima, nimechoka na wewe. Nilifikiri unaelewa, lakini kumbe huna akili. Kama unampenda John sana, nenda ukae naye. Mimi siwezi kuwa na mtu mzembe kama huyo.
Mary, naelewa ulisema kuwa John hakupi furaha, lakini
Lakini nini? Ushanivuruga, nitegemea nilale kwako usiku huu. Sasa naondoka.
Mary, usiondoke, punguza hasira.
Niache, na sitaki unishike, naondoka zangu.
Anachokifanya shoga yangu sio sahihi kabisa. Nitamtafuta John nijue zaidi.
Alo, Alex, njoo nichukue kipenzi changu, naam sana kuwa na wewe.
Usijali kipenzi changu, nakuja sasa hivi. Uko wapi kwani?
Nipo Kariakoo nakusubiri.
Usijali mpenzi wangu, sasa hivi nitakuwa hapo. Mary, nimefurahi kukuona tena. Twende, tutakuwa na wakati mzuri leo.
Asante Alex, wewe ndio unanifanya niwe na furaha. Nimekuja tukafurahie maisha.
Mary, leo nitakupeleka kwenye hoteli nzuri sana.
Tukale chakula kizuri, tufurahie usiku wetu leo.
Asante Alex, unajua jinsi ya kunifanya niwe na furaha. Hii ni moja sababu nilichagua kuwa na wewe. Wewe ni bora zaidi.
Mary, tutakuwa na wakati mzuri sana na nakuahidi nitakufanya uwe mwenye furaha zaidi.
Alex, wewe ni mwangaza katika maisha yangu. Natumai tutakuwa pamoja milele.
Mary, wewe ni mrembo wa kipekee na nimebahatika kuwa na wewe. Karibu sana kipenzi changu. Mgahawa huu ni maarufu kwa chakula kizuri na huduma bora. Natumaini utaenjoy.
Asante Alex, unajua kunifanya niwe na furaha kila wakati. Na sana kuona menu yao. Asante Alex, unajua kunifanya niwe na furaha kila wakati. Na sana kuona menu yao.
Mary, unataka kula nini? Chagua chakula kizuri chenye gharama kubwa. Leo ni siku yako.
Nimevutiwa na nyama choma na waini.
Yes. Hilo ni chaguo zuri sana. Ngoja nimwambie mhudumu atuletee. Samahani mhudumu, unaweza kutuletea nyama choma na waini kwa ajili yangu na mpenzi wangu? Yeah, hakika nitaleta mara moja. Huyu si mke wa John? Lazima nimtafute John nimwambie ukweli. Lazima. Mary, nimeshaongea na mhudumu. Analeta chakula sio muda mrefu. Na nimefurahi sana kuwa na wewe hapa leo. Wewe ni mrembo sana. Unanifanya niwe na furaha isiyo na kifani.
Asante Alex, wewe ni mtu wa kipekee, nimebahatika kuwa na wewe.
Mary, nataka kujua zaidi kuhusu wewe. Vipi maisha yako ya zamani? Nilikuwa najua ulikuwa na mahusiano na John. Vipi kuhusu yeye?
John. Oho, Alex. Yeye ni historia sasa. Nilimwacha kwa sababu alikuwa hana maana kwangu. Hakuwa na uwezo wa kunifanya niwe na furaha kabisa. Niko na wewe, na wewe ndio unayejua mapenzi ya kweli.
Nafurahi kusikia hivyo Mary, na sitoruhusu uhisi huzuni tena. Tutakuwa na furaha kila siku.
Alex, wewe ni mtu wa kipekee. Najisikia furaha sana kuwa na wewe. Hii ni safari mpya kwangu, na wewe ndiye nahodha wangu.
Mary, najua maisha yanaweza kuwa magumu, lakini nataka tuwe na furaha. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Alex, wewe ni mtu wa kipekee. Najisikia furaha sana kuwa na wewe. Hii ni safari mpya kwangu, na wewe ndiye nahodha wangu.
John, nimemwona Mary yuko na mwanaume mwingine, tena wanaonekana wana furaha sana.